Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Mussa Zungu ametoa siku 10 kwa wataalamu wa shirika la Ugavi wa Umeme TANESCO, Baraza la Hifadhi ya Mazingira NEMC na wataalamu wa Nishati kufanya uchunguzi katika mto Ruaha ili kubaini athari zinazojitokeza katika uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea. Waziri Zungu ametoa rai hiyo mara baada ya kufika katika mto huo na kushuhudia uharibifu unaofanyika, ambapo amesema kuwa shughuli za kibinadamu zinachangia uharibifu wa uoto wa asili, hivyo mamlaka hizo zinatakiwa kufanya uchunguzi wa haraka iwezekanavyo ili kupata ufumbuzi.
Maeneo mengi ambayo yana uoto asilia yanaathirika na uharibifu wa wananchi. Uoto asilia ukiharibika, maji hayakai, udongo utaingia kwenye mabwawa, na udongo ukiingia kwenye mabwawa tutakosa umeme na nchi yetu itaangamia kwenye masuala ya uchumi. Tumetoa siku 10 wataalamu wa maji, TANESCO, NEMC wakiongozwa na wakiwa wanafanya kazi na Katibu Mkuu Nishati watoe ripoti haraka sana ili mamlaka ya juu iweze kujua kitu gani kinaendelea na kitu gani kinatakiwa kufanya.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amesema wataendelea kuondoa watu wote wanaofanya shughuli za kibinadamu kando kando ya mto huo ikiwemo kilimo, ufugaji na makazi ili kunusuru uoto huo.
Hasa katika vijiji vyote vya upande ule wa Kilombero kuna wahanga wengi wako shuleni, wamesababishwa na mafuriko haya. Kwa hiyo tumesema tuhangaike. Kwa kwanza, baada ya maji haya kupungua, tutaendelea kuwatoa watu kando kabisa, kuwaweka mbali kabisa na mto.
Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Mwajuma Rambo.